Actor katika feature film, na ndio yeye anakuja hapa mbele kuweza kuchukua tuzo yake. Safari ya Gwalu ni sinema hakika ambayo imefanya vizuri na watu wengi wameipenda. Makofi mengi sana kwake, sio mchezo kuweza kuja kuweza kupata tuzo hii. Safari ya Gwalu, Salim Ahmed ndio huyo hapo akikabidhiwa tuzo yake kwa waziri, akisalimiana na msanii mwenzake kutoka Kenya. Waziri sasa akiwa anamkabidhi. Tunaomba tupate picha, tunaomba tupate hiyo picha vizuri ya makabidhiano. Yes, picha vizuri kabisa makabidhiano na cheki yake. Hiyo jamani sio 500,000 hiyo eh? Someni vizuri. Inaonekana kabisa. Vipi baba? Mbona unatoka nayo tena?
Mbona mwendazima jamani? Hii cheki ya mtu mmoja hii. Best actor. Salim naye.
Naam, asante sana. Tukumbuke wakati huo tunapata picha ya pamoja, lakini pia neno la shukrani kutoka kwake, na wengine wote tukiwa tunatoka kwenye stage sasa, tukiwa tunatoka kwa kupitia nyuma ya stage. Salim, tafadhali mic ni yako, karibu sana na hongera vile vile.
Habari za jioni Watanzania wenye uzalendo waliotukuka. Mimi naamini na kuwaaminisha ninyi kwamba tumeumbwa na Mungu kwa ajili ya kushinda na si kushindwa. So don't give up, don't give in. Nashukuru Mungu muumba mbingu bila nguzo zenye kuonekana na vyote vilivyomo. Mama mzaa chema, umeacha alama na historia kubwa juu ya mgongo wa ardhi, nami naiwakilisha vyema. Much respect to all the nominees in this category. Tuzo hii ni ya kwetu sote, mimi nimeiwakilisha. Nashukuru Azam TV kwa High Production. Shukrani zangu za pekee ziwakumbuke pia waliotangulia mbele za haki, Steven Charles Kanumba, Mzee Kipala, marehemu Juma Kilowoko, Adam Philip Kuambiana, dada yetu Recho Sharobalo na wengi wengineo. Watu waliokufa na kuacha athari kubwa kama mzaliwa wa Tanga marehemu Shaban mwanangu wa Robert, anazaliwa mwaka 1909 katika wasifu wa Siti binti Sali aliyouandika mwaka 1919. Historia hizi hazikuvuma tu kama konde la ngano, zinahitaji jitihada, maarifa na kufikiria. Siku zote nasema akili ukiitumia vizuri unaweza kung'amua kipi kinabeba miwani kati ya pua na masikio. Asante Tanzania, asante Afrika, asante. Shukrani sana.
Jamani, makofi mengi sana, kaweza na kaongea vilivyo, kawakilisha. Wakati huo tukiwa tunatokea katika backstage hapo nyuma kuna ngazi tunaweza tukapita na tukashuka, lakini Gwalu anaweza ulikuwa wapi?
Wapi?
Tunaweza kutokea nyuma ya stage tafadhali, nyuma ya stage. Tunapopanda hapa juu tukiwa tunatoka tuweze kutokea nyuma ya stage. Ni utaratibu tu mdogo. Unajua tuna furaha, lakini furaha nayo inatakiwa iwe na mambo yake.